Tuko hapa tena kutangaza kwamba kwa mara ya pili ofisi yetu ya mbunge pamoja na taasisi yetu ya michezo Rombo inaandaa tena Rombo Marathon na Ndafu Festival, mashindano ya kukimbia na kutembea barabarani na msituni. Mashindano hayo kama ilivyokuwa mwaka jana yatafanyika tarehe 23 mwezi wa 12, siku mbili kabla ya Krismasi. Kwa hiyo unakuja unajifua tarehe 23, alafu unajichana tarehe 25. Una siku moja ya kupumzika kabla ya kujichana. Kwa hiyo nawakaribisha wote ambao wako tayari kuja kushiriki. Mwaka jana mwitikio ulikuwa ni mzuri sana. Watu walifurahia sana ile forest trail ya kutembea msituni kilomita 10. Unapanda mlima mpaka unachoka.
Tukio hilo litafanyika eneo la Tarakea Rongai kwenye hifadhi ya msitu wa TFS, ambapo kuna mandhari nzuri ya kuvutia ikiwemo waterfalls, wanyama wadogo wadogo, lakini miti na msitu mzito na wenye giza ambao ni wa kuvutia. Tunawakaribisha wote wakimbiaji mje kwanza kuenjoy kama sehemu ya adventure, lakini mnaoshindana mje kushindana kwa sababu kutakuwa kuna zawadi nono na nzuri, lakini mnaotaka kujifunza utamaduni wa Kichaga vile vile mnakaribishwa.
Nilipita ile ruti ya porini msituni, ilikuwa inavutia ajabu. Hata kama hujawahi kufika Rombo Marathon, lakini kama ni mtu unapenda mazingira usikose kwa kweli. Alafu namba mbili, huta enjoy tu kutembea kwenye mazingira mazuri namna hiyo, mazingira ya kuvutia, hali ya hewa, lakini pia kuna swala la chakula baada ya pale. Rombo wana uwezo mkubwa wa kutengeneza vyakula vya kuvutia sana. Mwaka jana tulienjoy sana. Kulikuwa kuna wageni mbalimbali, kulikuwa kuna wageni kutoka Tanzania, kutoka Kilimanjaro, niliona watu kutoka Kenya, niliona watu kutoka Zambia, na mpaka niliona baadhi ya wazungu, nasikia walikuwa wametoka Ujerumani, walishiriki. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya wewe kukosa kushiriki haya mashindano.
Safari hii tumeamua kwamba marathon hii na Ndafu Festival itakuwa ni kukimbia with a purpose. Run with a purpose. Tumeomba sponsor kadhaa watufadhili. Kiasi kidogo cha fedha hizo zitatusaidia katika maandalizi ya marathon na kila mtu atachangia. Hela nyingine zitatumika, moja, kujaribu kumalizia harakati kubwa ambayo tunayo Rombo ya ujenzi wa vyoo bora katika mashule yetu, shule za msingi na shule za sekondari katika wilaya ya Rombo. Juhudi hizi tulizianza mapema tangu nilivyokuwa mbunge, tumeanza nazo. Warombo wamechangia sana. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa anafadhili shughuli hii atakuwa anasaidia hilo. Pili, fedha zitakazopatikana nyingine tutaenda kusaidia harakati za kupanua hospitali ya Huruma ili hospitali ya Huruma iweze kuwa ni hospitali ya kiwango cha mkoa ambayo iko pale Mkuu.
Namna ya kulipia ni kwa njia ya lipa namba. Kuna namba mbili hapa. Kuna namba ya lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 53 12 46 9. Narudia 53 12 46 9. Lakini tunalipa namba ya Airtel ambayo ni 12 22 45 8. Kama we ni mpenzi wa mbio, lipia mapema ili uepuke sold out, kwa sababu deadline tarehe 15 kama inavyotangazwa, lakini nafasi zikiisha jaa hakutakuwa na nafasi tena, mfumo utafungwa na utakosa nafasi.
Hiyo nahimiza wote mje. Mwaka jana mliona mbio, kutembea, alafu baada hapo kujichana, na tulikuwa na wasanii mbalimbali walikuja, kunakuwa na bonanza, lakini kutakuwa na ndafu kadhaa ambazo zitakuwa zimechomwa vizuri kwa umahiri, na Warombo ndio wataalamu zaidi wa kutengeneza ndafu. Kwa hiyo unaweza ukajichana pale, unaanza kujichana pale. Narudia tena, run for a purpose, lakini vile vile jifue tarehe 23 Disemba, alafu jichane tarehe 25 Disemba. Watu wanaokuja kwa ajili ya mapumziko ya Krismasi wana nafasi Ya kwanza kupiga mazoezi kwanza, kujiandaa, kwa sababu sisi Krismasi sio shughuli ndogo. Kwa hiyo inakuwa vizuri kwenda kutoa jasho kwanza tarehe 23, 24 unapumzika, 25 unaenda kwenye, na hii itakuwa ni kila mwaka tutakuwa tunaifanya.